Kwani serikali zinapopinduliwaga, kwa nini zinapinduliwa? Huwezi kuniambia hamna cha kufanya.
Wafanye nini sasa?
The extreme ni kuipindua serikali.
What they should do right now?
Nadhani sasa ndio tunataka sasa kuliamsha upya. Wakati wa ukombozi ni sasa.
Na wanakaa Dodoma. Kwa hiyo pamoja na kwamba maandamano haya tunayaratibu yatafanyika nchi nzima kwa kila mkoa, lazima mimi niwe Dar es Salaam au Dodoma kuongoza watu wa hilo eneo kwenda kwenye ofisi za umma wanapokaa hao wezi ambao ndo inaanza mwanzoni kabisa. Yani sasa hivi sasa bado tunatumia tubomu tudogo, hand grenade, bado hatujaanza kufungua silaha zenyewe kwenye hili jambo. Yani nawaapia, yani pamoja na kwamba wao wanaweza au na tunataka tuwasubiri hao polisi, na mimi ndo nitakaa mbele niwe wa kwanza kupiga risasi
Kuna vitu vingine tusiongee humu ndani ya Clubhouse. Hayo mambo kama ya kuongea na viongozi, iende taratibu, huyu iende nyuma huko, alafu ikifanyika mkutano wowote, ukimalizika mkutano huo mkubwa, kama mimi nashauri kama mkutano wa Mbeya, yani ukianzia Mbeya, Tanzania kitawaka. Watanzania wanataka kuona tu, na wakati unafanya maandamano watu unarusha nchi, tunarusha hizi mitandao midogo midogo, Twitter, Instagram, watu wataona na watu watafanya action. Vituo vya polisi vipigwe moto, ofisi za CCM zipigwe moto, yani lazima yawe maandamano ya fujo ili mambo yaende vizuri. Hawa jamaa ni washenzi kuliko washenzi wengine wowote. Nashukuru sana.
na wanakaa Dodoma. Kwa hiyo pamoja na kwamba maandamano haya tunayaratibu yatafanyika nchi nzima kwa kila mkoa, lazima mimi niwe Dar es Salaam au Dodoma kuongoza watu wa hilo eneo kwenda kwenye ofisi za umma wanapokaa hao wezi ambao.
Kuna wakati unalazimika kutumia njia isiyo sahihi kutafuta njia sahihi, lakini hatutaki kufika huko. Tunahitaji katiba ambayo itakuwa na matakwa ya watu katika taifa hili. Katiba hii tulionayo inakosa sifa kwenye mfumo wa vyama vingi. Ilitungwa wakati wa mfumo wa chama kimoja. Leo tuna vyama zaidi ya 20. Hii katiba inapata wapi sifa kuendelea kuwa katiba nchi hii? Katiba ambayo rais ndo anayeteua tume, rais ndo anayemteua mwenyekiti wa tume, alafu wakati huo huyo rais ndiye mgombea. Refa anatoka Yanga au Simba anaenda kuchezesha mechi. Sisi hatuwezi kukubali utaratibu huo. Na niwaambie, mwambieni huyo mama yenu, wembe niliotumia kumnyoa mtangulizi wake nitamnyolea yeye akiendelea kuleta jeuri ya namna hii. Mimi kama kijana kwenye taifa hili nina jukumu la kuacha alama, na alama hiyo sijaiona kama katiba mpya haitapatikana wala tume huru ya uchaguzi. Na nawaambia, yani nguvu nilionayo iko mara 100, na nawaahidi kwamba kabla ya 2025 tutapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Labda niwe nimekufa. Mimi nawaapia vijana, endeleeni kujiandaa, msirudi nyuma, msirudi nyuma na msiwe na tamaa. Nyie mnapaswa kuacha alama kwenye maeneo yenu, mnapaswa kuwa alama ya taifa hili. Nyie mnapaswa kuacha alama kama watangulizi wenu. Hawa viongozi hawa wanaenda kumaliza muda wao, wakina Mbowe, chama kinabaki mikononi mwetu. Tusipoonesha ukomavu, tunaenda kuwaua Watanzania hawa.